Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Mazee, kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu ama kwa kutazama video hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, kulambana. Kwanza wakati unalamba mama, wakati unalamba dem mazee, hakuna kitu huwa ina drive dem crazy kama kumlamba kuma mazee. Hakuna kitu huwa ina drive man crazy kama dem kushika ile mboro, kushika kichwa ya mboro pale, kushika zile balls na ile mkono yako ambayo iko soft smooth. Huwa inafanya mwanamume anakuwa chizi. Kulamba K ya dem inafanya mwanamke anajisahau, anajiwachilia, yani anakojoa. Hayo ndio mambo mimi huzungumza katika hii chaneli yangu, kupatiana raha, kuchapana kuni. Jinsi unaweza dumisha mapenzi yako na mtu wako, jinsi mnaweza dumisha relationships, jinsi mnaweza dumisha zile marriage ama ndoa. Ni mambo gani ambayo haipaswi ufanye, ni mambo gani unafaa ufanye ndiposa uweze kuspice up kule ndani ya bedroom ama vipi? Mazee, nitakuomba tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na tafadhali wakati wote unaona kuna advert ambayo ina run ama matangazo ambayo yanapita katika wakati unatazama video, usiskip, wacha tu ni kitu ya sekunde 3, sekunde 5, alafu unaendelea kutazama video. Na pia unaweza ni support pale kwa mahali, kuna mahali huwa inakuwa imeandikwa mahali kuna kitu kama like, kuna share, kuna save, vitu kama hizo. Utaona kuna mahali umeandikiwa kitu kama comment. If you tap on it itakuonyesha support. Unaweza ni support with 200, 500, whichever the amount you feel like supporting. Ama vipi? Nitakusihi tafadhali uweze kunishow hiyo support. Leo niko na uhondo. Leo niko na uhondo, uhondo ambao niko nao leo ni my brother, my sister, nitakuomba uende kujaribu hii style. Na hii style ni ile ambayo unalaza mwanadada kwa table. Lakini kabla ya hayo yote, na mimi husisitiza kwa kitu ambacho kinaitwa usafi, sababu huwezi taka kumpatia romance mwanadada ama huwezi taka kumpatia mwanaume romance alafu ifike mahali unasikia kauvundo kanatoka mahali mazee, hiyo kitu huwa inaudhi na ina turn off msee. Either mwanaume ama mwanamke huwa ina turn off. Unapata tu all of a sudden, kama ni mwanaume kuni imedrop, kama ni mwanamke she's no longer interested, unashindwa kumeenda aje. Hayo ndio mambo huwa yanasababisha unapata mwanaume au mwanamke anakosa kufika kileleni na kuma yake inakauka immediately as up, unashangaa kumeenda aje na huyu dem alikuwa tu wet, huyu mwanaume kuni ilikuwa imeinuka tu, kumekuwaje? Alafu unapata mwanadada unalalamika, huu mwanaume haezi nifikisha kileleni. Hujataka kujua shida iko wapi. Umeshawahi kaa na yeye ukaweza kujua shida iko wapi? Unapata mwanaume analalamika tu dem, kidogo ameshakauka. Umeshawahi jaribu kuuliza shida iko wapi? Usafi, jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke huwezi muingia. Wanawake wanapenda kitu ambacho kinaitwa romance. Lazima utayarishe mwanamke vizuri sana.
Lazima mtayarishane ndiposa muweze kuchapana kuni. Maze, huwezi anza kuchapana tu kuni hivyo tu ati sababu umeshafanya usafi. Aje, lazima uweze kuromance mdemu, lazima muweze kutengenezana, kutayarishana, muweze kukua katika hali ya kutaka kuingia msee ama vipi? Alafu sasa kwa jambo la tatu tunaingia kwa mambo ya kuchapana kuni. Unatafuta ile table ambayo iko down, sio yenye iko, sio kama ile high table ama dining table, zile tables zenye most of the people wanazitumia pale kwa sitting room, either kwa kukula ama kwa kufanya mambo moja mawili matatu, kwa kuwekelea vitu. Huwa meza kama hizo huwa zinatumika sana pale kwa sitting room. Wakati umemlalisha dem, anakuja anaketi kwanza, alafu miguu zake anasongeza mbele, inabaki amekalia ni kana kwamba amekalia makalio peke yake pale kwa edge ya meza, alafu ana lean back. Aki lean back afanye ni kama analala kwa table, mazee, haya makalio yanabaki yako pale. So udem akifungua mguu, wololo wololo, akifungua hivi miguu, ah, ha, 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 ha. Akifungua hivi miguu bro, unateremka pale chini. Hapana kuwa na kiherehere ya kutaka kuingiza kuni sababu pia umekuwa umechemuka. Ah ah. Hata akikupeleka mbio, tulia, relax. Hivyo ndio vile unaweza peleka mwanadada akuwe chizi. Unaweza mchizisha dem hapo kwa table tu. Pole pole, usikue mwanaume wa kiherehere, usikue na haraka ya kutaka kuingia pale. Alafu jambo la aibu sana, uko na kiherehere, ni uko na moto, unaingia hivi kama umemwaga. Hilo ni jambo la aibu tena sana. Kama ni mimi mwanamke ninakulima kofi, sababu sasa ulikuwa unaharakisha nini? Bro, tulia, kuwa mwenda pole. Kudinyana kunahitaji mambo na polepole. Mwanamke anahitaji kupelekwa polepole, mpatie ile romance hot. Ukiona anashika kuni anataka kuingiza, relax, usikuwe na haraka. Teremuka pale kwa ile kuma yake, amefungua miguu. Hizi lips najua sasa blood imeflow pale mpaka kwa kinembe, kinembe kimeinuka hivi. Zile lips zinakaa kana kwamba zimefura sababu zinataka kuingiwa tu. Dem anawaka moto. Bro, usikuwe na haraka. Chukua zile miguu zake, weka hapa, weka hapa, piga magoti pale chini, anza kulamba ile kuma, lamba ile kuma, lamba ile kuma, ha, lip ya kwanza, ha, lip ya pili, ha, lip ya ha, lip ya pili. Ah, alafu fungue miguu vizuri, fanya ni kama na kwamba unapanua ile kuma vizuri tu kidogo tu. Kwanza ukifungua hivi katoa ile sauti ya unafungua hivi unasikia sauti ya ah, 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 ah. Unakafungua hivi alafu unapitisha ulimi katikati. Eh? Unafanya ni kama unamtomba na ulimi. Unafanya ni kama unamtomba na ulimi. Uone vile dem anapiga nduru. Uone vile dem anachizi. Huh? Dem anapiga nduru kwa sababu ya ile raha. Na unajua umeweka miguu zake hapa, so you are in control. Unalamba ile kitu, unalamba ile kuma vizuri manze. Oh. Alafu ukiinuka, unainuka na hizi miguu zake, unalala nayo. Unaenda ni kama unalalia mwili, una hizo miguu zake ni kama unamlalia, lakini haumlalii, umebaki umesimama hapa. Unajua hii kuma yote ni yako huku nyuma. Ha, ha, ha. Kuma yote ni yako bro. Sasa unajua umesimama ile design yenye unamuingia vizuri, sababu nimesema ile table inafaa ikuwe iko chini so that ukiingia hivi, hii kitu inaingia yote. Ukiingia hivi unasikia dem anatoa sauti ya ah, unajua kitu iko. Ukipump hivi unasikia ha, ukichomoa ukiingiza ha.
Alafu anakuhold tight mazee, huyu dem anamwaga ya sababu ile kuingia umemuingia dem alikuwa ako tayari anakungojea tu wewe, lakini sasa vile umemuingia hivi umemaliza kila kitu. Ukipump moja, ha, upump ya pili, ya tatu, ha, unacheki dem anatoa sauti, na saa hiyo amekushika kwa nguvu, na we bro umepata support yako pale kwa table. Ah, wazee dinya huyu dem na ile stamina mzuri, unasikia anakuambia hada. Ah, sukuma hii kitu kwa nguvu mazee, na si ati ya kumuumiza, lakini sukuma hii kitu na ile stamina ya mboro na kiuno. We ha, unasugua hii kitu, ukisikia ni kama unataka kumwaga, chomoa, rudi ulambe lambe hapo, lamba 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 lamba, alafu tena ingiza. Wacha dem amwage kwanza, hakikisha dem anamwaga kwanza, usikuwe na haraka ya kumwaga. Na ukiona imekulemea, chomoa, mwaga kando, mwaga nje, alafu ukisha mwaga nje, rudi tena, piga huyu dem mpaka amwage. Hakikisha dem anafika kileleni kabla uanze kujigambagamba. He, he, he. Hakikisha dem amefika kileleni kabla uanze kutoka hapo ukirukaruka kama jogoo ambaye ametoka kupiga kuku na sekunde 2, ametoka kumwaga na sekunde 2. Hakikisha, nasisitiza, hakikisha dem amefika kileleni, na akifika kileleni dem atakupenda zaidi na ataenjoy game na atajua maana ya kutombwa. Unajua mademu wengi wanachukia kutombana ama wanaona kutombana ni kitu ambayo mwanaume ndiye anaenjoy, kwa sababu wewe mwanaume kazi yako ni kuingia pale na kumumwagia, hata hujamfikisha kileleni, hajasikia utamu, hajamwaga, na wewe umechomoka tu, unafikiria ukimwaga dem amekuwa wet, umemwaga ati ashamwaga. Zii, dem akimwaga anasikia raha, na utacheki dem yani anakupatia respect because umeweza kumfanyia jambo ambalo mwanaume mwingine alikuwa ameshindwa kufanya na wewe umefanya. Huh? Ha. Ha. Kwanza wakati unamchapa ile kuni, umesukuma kitu ndani, alafu unaichomoa tu kuota, unarudisha ndani, ile sauti udemu anatoa, alafu umekelea, yani unakuja ni kama unaekelea mdomo wako pale kwa zile nipples zake, anakushikia hivi nyonyo, alafu unacheza na ile nipple yake. Ah. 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 See you in my next video mazee. Don't forget to subscribe. Mwah, sinawapenda tu sana.